Kwa jambo la gharama ya maisha, hatuwezi shukisha gharama ya maisha kama sisi wenyewe hatuna pesa ya kujimudu kununua vitu ambavyo mnashukisha bei yake. Ni vyema angalau mtafutie vijana ajira, ndio tupate hiyo fedha tuweze kununua hizo vitu ambavyo mnazosema.
Makofi kwake, makofi kwake. Hazuia watujibu. Ninyi wawili nataka mtujibu vizuri.
Wacha,
Juzi Rigathi Gachagua, naibu rais, alikuwa katika chuo kimoja kikuu wakati wa wale wanafunzi wakiwa wanahitimu. Akasema, bwana mujipange, mahafala, mujipange, hakuna kazi za kuajiriwa, mnapotoka hapa huko kando lazima kila mtu ajipa. Sasa kwa kauli kama ile, serikali haina ajira, hakuna mbinu, hakuna mfumo daktari. Manake vijana ni kama wanakata tamaa kabisa.
Ni kweli kabisa, wa vijana lazima wapangwe wakimaliza shule, lakini maisha pia imebadilika. Karne ambaye wazazi wetu ama wakati sisi tulikuwa tumeanza shuleni, kulikuwa na nafasi ya kuandika watu kazi. Unakumbuka watu walikuwa wanaandikwa mtu ambaye amesomea mpaka kidato cha 7 ama mtu amesoma mpaka kidato cha 4 ndio anaandikwa kazi, kwa vile hakukuwa na watu ambayo wamesomea utaaluma fulani ama degrees ambaye vile tuko naye. Tunashukuru kwanza saizi system imeleta kwamba kila mtu ako na masomo na masomo ni kitu muhimu. Ni lazima serikali ya leo watafute mbinu ya kuandika hao vijana kazi. Juzi nilikuwa naongea juu ya kazi ya vijana. Si lazima iwe ati unaandikwa kazi ambaye umesomea kutoka university, lakini kuna kazi ile ya talenta, iko kazi ya talenta. Ukienda Western countries, wa vijana wanapochiwa, wanapatiwa opportunity ya scouting ya talent, alafu pia wanaweza kujipatia kazi hao wenyewe. Ya pili, naona siku hizi serikali wanaongeza mtu ambaye amefika kiwango ya kuretire. Umefika 60 years, tafadhali enda nyumbani, patia wa vijana ambaye wako na energy wapatiwe kazi ndio wajenge hii nchi. Kwa sababu ukianza kuongezea mtu kazi, useme yeye ndio taaluma hii, yeye ndio ako na experience, institutional memory, kitu hao wanasemanga, wanajificha na hiyo. Nadhani mheshimiwa lazima walete sheria ambaye ina completely inakatasia mtu akifika 60 asipatiwe ofisi ya serikali yoyote, kwa vile vijana wetu wote wamesoma, saizi ni wakati wao wapatiwe kazi ambaye ile inatokezea.
Mbunge.
Najua, lakini tuko na shida nyingi ya kazi pia.
Tuzuie hapo. Mbunge, sasa taarifa nyingine pia kwamba wale wanafunzi ambao hawana